MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia kuvimbiwa. Kuvimbiwa ni ile hali ya tumbo kuvuruga na kuchanganya vitu. Unakuta kuna mtu anacheua kasi fulani. Unajua kama hii hali ya kuvimbiwa haijawahi kukukuta, pengine hili somo unaweza kuona la kawaida kawaida sana, lakini kama imeshakukuta, tuulize sisi tuliokulia kijijini, unakuta siku zile za sikukuu tunakula familia zaidi ya 7, ambapo unakuta mwisho wa siku kesho yake inayofuatia unakuta kuna shida inayotokea. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo inakuwa inasumbua watu wengi sana. Mtu mkubwa umevimbiwa. Sasa jinsi ya kutatua hili tatizo, kipo kinywaji maalum kabisa ambacho kinaimarisha mchakataji na umeng'enyo wa tumbo kuweka hali sawa kabisa. Kinaitwa kinywaji ama juisi ya tumbo lenye furaha, Happy Stomach, tumbo lenye furaha. Unakuta tumbo linakaa katika hali nzuri kabisa ambayo haina shida yoyote. Sasa kuna viambato ambavyo inabidi uwe navyo ili kuweza kuitengeneza hii. Cha kwanza uwe na cabbage, cabbage tu kama cabbage kama inavyojulikana, lakini uwe na papai kama papai, lakini uwe na nanasi ama juisi yake. Inabidi uwe na fennel ama shamari, listen, kwa Kiswahili shamari. Uwe na hivi vitu. Sasa ukiwa na hivi vitu, inaonyesha kwamba katika tafiti nyingi nanasi, papai huwa lina vitu muhimu sana katika kuweka vizuri mmeng'enyo wa chakula na mtu kukaa kwenye hali fulani rafiki kabisa. Sasa ukiwa na hivi vitu, ama itakuwa imeshakamilika jinsi ya kuandaa, ili ukiwa na kimojawapo kikikosekana, hata hiki hivi vikapatikana hivi vitatu, just prepare your juice ili utumie. Sasa jinsi ya kuandaa, inabidi unachakata kiasi cha shamari. Shamari ni jamii ya karoti na majani ya cabbage kwenye mashine ama juice extractor. Unachakata this one and this one, unachakata. Hatua ya kwanza, very simple. Lakini unasaga papai kwenye blender na unaongeza juice ya nanasi ili unatengeneza na lenyewe, lakini pia una add up juice ya nanasi. Very simple. Chakata hivyo. Baada hapo kisha unaongeza juice ya shamari na cabbage. Sasa kwenye umeshatengeneza this one and this one, afu katengeneza hii na hii. Baada ya hapo ukaongeza juice mchanganyiko wa hii cabbage na shamari, ukaongeza kwenye nanasi na papai kwenye juice yako nyingine. Basi unatumia kunywa dakika 5 hadi dakika 15. Usinywe iliyo ganda, ukeleketa tumbo. Ukishatengeneza hii na hii na hii, baada yake unaongeza. Usinywe iliyo ganda, maana huwa inapelekea tumbo kuharibu. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.